Sasa mimi nauliza, anayesema kwamba, kwa sababu nimeshapata na mimi taarifa zangu ndio maana nimechelewa, anayesema kwamba shamba la Kiondo ni la kwangu anyoshe mkono. Aseme DC, lile shamba mimi ni la kwangu, anyoshe mkono. Tujadilishane hapa, ulinunua kwa nani? Hati yako iko wapi? Ulikuwa wapi? Kwa sababu tusipokubali mtarudishwa nyuma, baadaye mtalaumu serikali, mtasema mbona Kiluvya inaendelea, Homboza inaendelea, sisi tumetelekezwa na serikali. Sisi tunakaa tunaona kata gani na watu tunapeleka kiwanda kimoja, kata gani ne hivyo tunagawa. Mimi sitaki eneo moja liwe na maendeleo kuliko wengine, hata nyie ni binadamu, si ndio? Sasa watu wengine wao wana tamaa, hawatosheki. Anayesema DC lile eneo alilouza Kiondo ni la kwangu anyoshe mkono. Si ndio kijiji hiki jamani, mnalijua? Sasa kuna watu wanataka wakatishe nyuma.
Naitwa Anton Masambiko. Kwa manufaa mazima ya kijiji changu Kifuru, naomba nijibu swala hili ambalo tunazungumzia. Hapo nyuma mwaka jana sisi wananchi wa Kifuru wote kupitia mkutano tuliazimia kutokomeza mashamba pori na kurudisha mashamba ambayo waligawiwa watu nyuma hawakuweza kuyaendeleza.
Sawa sawa.
Moja ya mashamba hayo ikiwa ni shamba la Kiondo na mashamba mengine. Ndipo wananchi tulipopata nguvu kwa pamoja kwenda kufanya usafi na kuyasafisha maeneo hayo. Nia na dhumuni ikiwa ni kwamba tuvutie wawekezaji kama swala hili linavyofanyika, lakini pia kujenga sekondari na mambo mengine ambayo tuliazimia, ikiwa ipo na kutenga eneo kwa ajili ya machinjio. Cha ajabu ni kwamba viongozi walipotoka potoka. Sasa leo naposikia mwekezaji amekuja, mimi sina pingamizi, lakini ninachotambua shamba linalozungumziwa na mashamba mengine, kwa sababu najua hili hili shamba la Kiondo.
Tuongelee la Kiondo. Tusichanganye maharage na nyama. Nyama ni nyama, si ndio? Twende kwenye shamba la Kiondo.
Mimi mwananchi wa Kifuru ninachotambua, na ni mmoja wa watu tuliofanya usafi, kwa maana siku moja tujenge sekondari, natambua shamba hilo lilirudi mikononi mwa kijiji. Kwa hiyo nafikiri tuanzie hapo, hatuna shida ya uwekezaji.
Twende taratibu.
Sawa sawa.
Anayesema lilirudishwa kwenye kijiji, mwenyekiti wa kijiji alikuwa nani?
Mwenyekiti wa kijiji wakati huo alikuwa ni Mzee Pinja.
Yuko wapi?
Na ulisema aje?
Tulimwambia wote waje, nilielekeza yuko wapi. Kwa hiyo ni la kijiji.
Ndicho anachotambua mimi mwananchi wa Kifuru.
Hivi kijiji kinaweza kawa na shamba lenye hati?
Labda muulize mtendaji
Mtendaji yuko wapi?
wa kata mwaka jana mwezi gani?
Wakati mwaka jana mwezi gani mlikaa kikao hicho? Hicho anachosema bwana. Nani anakumbuka hicho kikao? Kuna minutes za kikao?
Muhtasari
Muhtasari. Kuna mtu anayekumbuka kwamba kikao kilikaliwa, shamba likarudishwa? Anyoshe mkono.
Sio shamba.
Narudia mara ya pili. Ambaye anakumbuka kwamba mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya kijiji ulikaliwa hapa, shamba likarudishwa kwenye kijiji, anyoshe mkono. Kwa hiyo mwenyewe ndio ulishiriki mkutano. Twende la pili, ushahidi wa pili, mpaka hapo umefeli.
Ushahidi wa pili au labda mantiki ya hiki ninachokisema, tunahitaji wawekezaji kwa maana tupate ajira, tuachane na habari za mikaa, lakini maslahi mapana ya sisi, naamini ardhi ni wananchi, sisi tupate maslahi mapana ili tuweze kufanya shughuli za maendeleo. Tunajenga nyumba moja, maendeleo kwa wote.
Hoja, tunaenda kwa hoja rafiki yangu.
Sawa sawa.
Mimi ni mtu ambaye sitaki mwananchi aonewe wala kudhulumiwa.
Sawa sawa.
Yaani mimi naamini na ufupi wangu nilizaliwa kusimamia haki.
Sawa sawa.
Mimi nataka naamini niende mbinguni kama dhambi nilishazifanya. Jamani, hiki si ni vijiji vyote? Si ndio nyie? Anayesema DC, anayosema huyu bwana ni kweli, tulikaa mkutano wa halmashauri ya kijiji, shamba likarudishwa kwenye serikali ya kijiji, anyoshe mkono. Rudisha maiki yangu uende, huna hoja. Tunaenda mwingine ambaye anasema Shamba la Kiondo,
Kwa hayo maeneo.
shamba la Kiondo hilo ni mali sio ya kwake. Kwa hiyo hilo tumerudi, tunaenda kwenye eneo la benchmark. Tumeelewana jamani?
Benchika.
Benchika hilo tumemaliza. Bwana wewe simama. Unaanza ujenzi lini?
Sio huyu.
Huyo yule yuko wapi? Anthony yuko wapi?
Anthony yuko wapi?
Anthony. Sikiliza Anthony. Nataka uanze kazi kesho. Hawa vijana wapewe vibarua wafanye kazi. Usichukue mtu Dar es Salaam. Weka malipo mazuri. Sawa? Ambaye ana malalamiko yoyo, si mkutano jamani, tumekubaliana lile shamba hakuna mlalamikaji, si ndio? Na nilitaka waje hapa, kuna watu wametengenezwa.